Hivyo kama wanafunzi wanasikitika hawapewi fedha za kujikimu, kwa nini tusiwape? Hivyo anaishi vipi huko chuoni? Mnampa tuition fees, mnampa labda accommodation na vitabu, lakini pesa za kuishi hana. Mwingine mnyonge, wazee wake hana chochote, hivyo anaishi vipi huko Dar es Salaam au hata kana kaa hapa hostel, anaishi vipi? Kwa hivyo nalo likalitazama vile vile namna gani tunawakimu wanafunzi, na kama tunawakimu mwanafunzi moja moja package nzima ile, hivyo ni kiasi gani anahitaji kumpa mkopo.
Dr. Shein ameeleza matumaini yake juu ya bodi hiyo kuwa itaendelea kupata mafanikio makubwa zaidi na kusisitiza kuwa vijana wengi zaidi wataendelea kusomeshwa na kusaidiwa kukopeshwa wapate kujiendeleza. Pamoja na hayo, Dr. Shein ameeleza haja ya kutafutiwa utaratibu maalum kwa wale wote waliokuwa bado hawajaanza kurejesha fedha, ambao hata kupatikana kwao kuna ugumu, na kutoa muda maalum wa kufanyiwa kazi suala hilo. Aidha, ameipongeza bodi, wizara na uongozi kwa mafanikio yaliyofikiwa na kueleza matumaini yake ya kuzidi kupata mafanikio, huku akieleza haja ya kuwaandaa wanafunzi katika vyuo na skuli kwa ajili ya masomo maalum. Naye waziri wa elimu na mafunzo ya amali Riziki Pembe Juma ameupongeza mfuko wa ZSSF kwa kuanza kutoa mikopo kwa wafanyakazi wanaojiendeleza kielimu.
Kwa ina maana itatoa fursa kwa watumishi kama ambavyo mheshimiwa anasisitiza sana kwamba watumishi na wao wajiendeleze katika masomo. Kwa watapata watumishi ambao tayari wapo na serikali kwa kutumia ile mifuko, lakini tunaamini kwamba hata wale wafanyakazi wa binafsi na wao wanaweza kupata nafasi hiyo kutumia kuweza kujiendeleza na masomo yao. Kwa hiyo mheshimiwa, ni kwamba hii itapelekea kuona kwamba tuna wafanyakazi ambao watakuwa wanazidisha utaalamu wao, kwa maana ufanisi wa kazi nao utazidi kuendelea.
Mwenyekiti wa bodi Kombo Hassan Juma amesema kuwa mwishoni mwa mwaka 2012 kwa mara ya kwanza bodi ilianzisha utaratibu wa kurejesha mikopo kama sheria ilivyoagiza, na makusanyo yamekuwa yakiongezeka mwaka hadi mwaka, ambapo hivi sasa tayari imeweza kukusanya zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 100 kwa mwezi, na kwa mwaka 2017-2018 wanakusudia kukusanya marejesho ya shilingi za Kitanzania bilioni 1.5. Mwenyekiti huyo amesisitiza kuwa kuwepo na kuimarika kwa taasisi hiyo kutachangia maendeleo ya taifa kwa kuongeza wataalamu wazalendo katika fani za aina mbalimbali. Na uongozi wa bodi ya mikopo Zanzibar umeeleza kuwa katika kipindi hiki cha miaka 6 tokea kuanzishwa kwake, bodi ya mikopo ya elimu ya juu imetoa mikopo kwa wanafunzi wapya 5100 na wanafunzi 881 iliyowarithi kutoka uliokuwa mfuko wa elimu ya juu. Umeeleza kuwa fedha ambayo ipo mikononi mwa wahitimu wa kuanzia mwaka wa masomo 2006-2007 hadi mwaka 2015-2016 na inayopaswa kuanza kurejeshwa ni shilingi za Kitanzania bilioni 33.2, zikijumuisha shilingi za Kitanzania bilioni 7.8 zikiwa ni deni lililorithiwa kutoka kwa wadaiwa waliokopeshwa na uliokuwa mfuko wa elimu ya juu. Uongozi huo umeeleza kuwa umekuwa ukichukua hatua mbalimbali kuwatafuta wadaiwa 2899 ambao hawajaanza kurejesha mikopo ili waweze kufanya taratibu za kurejesha mikopo hiyo. Akieleza miongoni mwa mafanikio yaliyopatikana, mkurugenzi huyo ameeleza kuwa ni pamoja na kuongeza kasi ya marejesho, ambapo wahitimu wengi wameanza kujitokeza kuhakiki madeni yao na kuanza kurejesha mikopo yao. Wakati huo huo, Dr. Shein amekutana na bodi ya Baraza la Elimu ambapo ameeleza kuwa uzalendo, uwajibikaji, usimamizi na uongozi katika sekta hiyo hasa katika skuli ni suala muhimu na la lazima kwa lengo la kuimarisha sekta ya elimu. Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi Dr. Abdulhamid Yahya Mzee ameeleza haja ya kuwepo utaratibu maalum katika kuangalia faida na athari za masomo ya ziada kwa wanafunzi, hasa kutokana na utamaduni huo kuzidi kuimarika hivi sasa. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein alimaliza vikao vyake kwa kukutana na bodi ya Baraza la Mitihani Zanzibar, ambapo katika maelezo yake ametoa pongezi na kulitaka Baraza la Mitihani Zanzibar kuongeza kasi katika utendaji wake wa kazi ili liendelee kupata mafanikio zaidi. Nikiripoti kutoka Ikulu mjini Zanzibar, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.